Sema huyu mtu ako serious. Huyu mtu vile amekuwa serious hivyo, lazima tumfanyie kitu. Alright. Hiyo kioo ya mbele nimesema ni kubwa na ni nzuri na ni safi kabisa. Hapa kwa side kunakuwa na kioo ingine ndogo ya kuangalia nyuma, na kengine hapa pia ka kuangalia nyuma, kadogo kadogo. Hii ingine ni kubwa, na kama side mirror ya gari yako ni kubwa kuliko windscreen, rudisha hiyo gari kwa manufacturer kwa sababu haiko sawa. Inamaanisha hutakiwi kuwa unaangalia hii ya nyuma sana, hii ya mbele ndio unatakiwa kuangalia sana kila wakati. Lakini kama wewe ni hivi tu, utakosa accident. So kuna watu tu wanaangalia nyuma kila wakati. Last year, last year but one, last year kulifanyika hii, nilipoteza hii, kulifanyika hii. That is dangerous. Hayo mambo ya nyuma ambayo haikwenda vizuri, achana nayo. Tuanze kuamini Mungu kwa sababu kuna mambo hapa mbele. Kuna mtu alisema huwezi badilisha jana, na alisema ukweli. Kuna mtu anaweza badilisha matukio ya jana, lakini kuna hope, kuna matumaini kwa sababu unaweza badilisha kesho yako. Kesho yako iko mikononi mwako kwa kiwango fulani. Much as iko mikononi mwa Mungu, pia nawe kuna kitu unatakiwa kufanya ndio muweze kufanya kazi na Mungu na uweze kufanikiwa. So ninasema nini mwaka huu vile tumeanza, hata kama last year hali zilikufinya sana. Kuna watu waligongwa gongwa na maisha mpaka wakapoteza weight, wakakonda kidogo. Naona? Mimi sijasema umekonda. Mimi ndio nimekonda, kama sio sana. Inawezekana umepoteza kilo kadhaa kwa sababu ya vita ya last year. Lakini nimekuja kukuambia kilo zinaendanga na zinarudi. Si watu wanakondanga na wanarudisha weight. Kwa hivyo leo usijali kilo 2 zimeenda. Zinaweza rudi hata 5. Zinaenda 2, zinarudi 5. Angalia hii pesa ambayo nimeshika. Hii pesa ni pesa shilingi 500. Na ninaweza kuiponda, nikaivinya, nikaikanyaga, nikatemea mate, nikarusha kwa sewage, na nikichukua bado itakuwa ni mia ngapi? Ama itakuwa imepungua ikawa 400. Maisha yako iko hivyo. Inawezekana umekongwa na shetani, ukakongwa, ukakongwa, lakini bado uko na dhamana. Maandiko inasema, Mungu anasema, ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yako, mipango mizuri wala si mibaya, kukupatia siku njema, siku za usoni. Ninaomba uweze kusherehekewa siku za usoni. Sijui kama unasikia hizo ngemi, kuna watu wanapiga ngemi kwa sababu unaenda kusherehekewa. Kuna watu ambao wanaenda kusherehekewa kwa sababu watakuwa na mambo mazuri. Kuna mtu ananiambia niambie hiyo mambo mazuri. Kuna watu wanaenda kugraduate hivi karibuni. Kuna watu ambao watoto wao wanaenda kugraduate. Kuna watu ambao ya kwenda nchi ya Ulaya. Akasema, hata wasiponiita si ni sawa, mimi sina, haitanisumbua sana. Sasa kile kilimshangaza, alitoa haraka sana. Akaanza kushindwa. Aya, kwani hii kitu iko serious? Kwani hii kitu inaenda kufanyika? Haya, muda si muda kila kitu imetengenezeka. Akaenda Ulaya. Akakula vitu ya Ulaya. Akabarikiwa. Na alipokuwa akirudi ndio alikuwa anasema, na inakaa vitu ile inahubiriwa hapa ya ukweli. Kwa sababu kile kilifanyika ilikaa kama ndoto kubwa. Akajikuta ako katika nchi ambayo hajawahi kufikiria. Anakaa na watu hajawahi kufikiria. Sasa mawazo yake imebadilika kabisa. Aliniambia, Pastor, kila siku nikikuja nitakuwa ninasikiliza na nitakuwa ninatii. So tunasema nini? Mungu atakubariki mwaka huu.
Anza kuchukua hatua tu na uanze kutembea kama mtu amebarikiwa. Uanze kuongea kama mtu amebarikiwa. Anza kutenda kama mtu amebarikiwa. Pia huwa anabariki wengine. Hebu anza kupractice kubariki watu, hata kama ni kwa njia ndogo tu. Unawaambia sasa, nikitoka ng'ambo nitakubariki hapo pengine pamebakia. Anza kuamini Mungu. Anza kuamini Mungu. Anza kuona ukienda mbali. Anza kuongea kama Mungu. Maandiko inasema Mungu anaita vitu ambazo haziko ni kama ziko. Anza kuangalia mambo kwa mtazamo wa Mungu.